Taifa linaangamia. Niwatangazie wakina baba wale wabaya mnaohangaika, sisi wanawake tupo wengi, tupo. Wako wanawake walioolewa, hao ni bahati zao, lakini wanawake ambao tujaolewa tupo wengi, na sisi tunasema lini nitapata mume? Sasa usihangaike na mtoto mdogo, tutafuteni, sisi tupo. Tuachieni watoto wetu, tuachieni watoto wetu, wala usipate tabu, usiseme ndamkuta wapi, tupo. Anakwambia na mwingine kwamba mjane yuko pale anajisemea. Wewe una shida yako, una hamu yako iliyopitiliza, kaa tutafute, tupo barabarani. Naomba niwaambie ndugu zangu, jambo hili ni baya, tunacheka lakini halimpendezi Mungu. Halimpendezi Mungu hata kidogo, wala halipendezi hata kwako mwenyewe. Hata mimi kuzungumza moyoni mwangu halinipendezi, lakini inanilazimu kwa sababu ya hali halisi ilivyo. Tujitathmini wanawake wenzangu, watoto tumebeba mimba miezi 9, ujauzito miezi 9. Mme wako anatokea eti anambaka mwanao ulomzaa ambaye umezaa naye. Tafsiri yake ni nini? Kama sio laana ni kitu gani? Na yote haya yanafanywa kwa sababu ya ushirikina tu. Hata yule mzee wa miaka 60 kwenda kwa mtoto wa miaka 3 ni ushirikina. Hana lolote. Hata huyu baba anambaka mwanae ni ushirikina. Kisha danganywa kwamba wewe ukimbaka mwanao utakuwa tajiri. Huyu aliyekuambia ukaenda kumtazama, umemsikiliza, yeye mwenyewe yuko hoi bin Taabani, kwa nini asiwe tajiri yeye akabaka wanae? Jamani, habari ya kuambiwa si unachanganya na yako. Akina mama Songwe oye. Akina baba Songwe oye. Mimi nawaambieni, yule mwanaume ambaye ana hamu imepitiliza, hata mkewe anampa usiku na mchana, alafu anakwenda kumbaka mtoto wa kumzaa, aachane na mtoto wake, atutafute kama mkewe hamtoshelezi, atatukuta sisi barabarani, akituomba sisi hatuna shida, tutampa tu. Sasa tunajua ana shida. Achaneni na watoto wetu, achaneni na watoto wa kiume, achaneni na watoto wadogo hao mnakwenda kutuharibia. Sisi tupo. Kuna shida gani? Si mangurumbembe tuko barabarani huko. Tena mimi ndio naweza kukutosheleza hiyo hamu yako hiyo. Acha kuhangaika na watoto. Songwe oye. Kina mama oye. Tuache ubakaji, tuache ulawiti, tunawatesa watoto. Hawawezi kusoma kama watafanyiwa vitendo vya namna hii. Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa anahangaika kujenga mashule ambayo watoto hawawezi kwenda shule kwa sababu wamelawitiwa, wamebakwa. Ndugu zangu, nimelisisitiza hilo kwa msisitizo mkubwa kwa sababu jambo hili lipo nchi nzima na linawatesa watoto wetu. Na bado hapa ninazungumza, lakini tutafanya ziara, tunakwenda vijijini kule kuwaelimisha watu.
Rasmi sindano tumezipata na wamezipata.
Wewe mwanamke ukiona mmeo kambaka mwanao au kamlawiti mwanao, wewe toa taarifa. Na mtasema tunayapata wapi haya zaidi? Si tunashirikiana sana na madawati ya jinsia, polisi. Polisi si tunashirikiana nao sana yale madawati. Sisi mara nyingi ofisi yetu tunaagiza na kuelekeza waende kwenye vituo vya polisi kukutana na yale madawati ya jinsia, kwenda kuulizia huko kuna kulikoni juu ya watoto wetu pamoja na changamoto za wanawake. Wanakuambia watoto wa kike waliobakwa katika kituo kimoja unaambiwa 50. Waliolawitiwa si ajabu 45. Unajiuliza, haya hao waliolawitiwa na nani sasa? Wanakuambia, wanasema baba zao wadogo, wajomba, sijui wakina nani, wakina binamu walikuja hapo nyumbani. Kina Songwe, naomba niwaambie wananchi wa Songwe, swala la ubakaji hatukatai ubakaji, lakini dunia imeshaharibika, hali ni mbaya.
Katibu tawala wetu wa mkoa anajiandaa kwamba kugawa vyeti, lakini na wakati tunaweka mambo yako.
Niwaombe wageni waje, lakini tuache kuwalaza chumba kimoja na watoto wageni wetu wanapokuja. Amekuja mjomba wake kuja kutembelea, wewe dada mtu hangaika ni namna gani huyu kaka yako, kamtafutie guest house akalale. Usimwache kalala na mwanao wa kiume, kwa sababu wewe unamjua ukiume kama unaenda kulala na mwanao kwenye chumba, au sio?
Sasa wakati unajiandaa mheshimiwa.
Si ndio unaenda mtandika, unamwambia utalala na mjomba wako huko. Unalijua hilo atakalolifanya? Umeshampima hamu yake huyo. Anamlawiti, alafu anamwambia ukisema ole wako nitakuchinja. Huwa wanawatishia. Na yeye akishaona amefanya jambo la namna hiyo, anaaga saa 11 na alfajiri, anamwambia dada, samahani, naenda nyumbani, nimepigiwa simu, nimeambiwa mbuzi zangu kule zilikuwa zinaibiwa. Lakini kesho mwalati yule mtoto kwamba ukisema ole wako. Kwa hiyo mtoto atabaki yani yupo yupo kalawitiwa, na anaendelea kutafakari afanyeje. Ndio maana nawaambia swala la wageni, mimi nawaomba, kaka yako anakuja, mwambie mmeo, kwa maana we baba shemeji anakuja, mpokee, waje asubuhi, aongee na nyie mchana. Ikifika saa 9 mwambie baba nenda, hali mbaya. Mwambie nenda hali. Kama unataka alale, kamtafutie guest house akalale huko, atakutana na sisi sasa wakina Yahya. Tumeelewana Songwe? Tunaelewana wanawake wenzangu? Kwenye madawati ya jinsia wanasema watu wanaowalawiti watoto, wanaowabaka watoto ni ndugu zetu wenyewe, baba wadogo, wajomba, mabinamu, sijui wakina nani wanakuja hapo nyumbani. Ili kuepukana na hilo, kwani huyu mgeni lazima alale? Sasa amekuja ameshawasalimia, hana kazi nyumbani kwake mpaka alale? Mwambie nenda baba, nikamtafutia hata bajaji mpakie. Hata kama kuna roli msaidie nauli, mwambie nenda, utaonana siku nyingine, si umeshawasalimia. Kuna ubaya gani? Unamuokoa mwanao. CCM oye! Dunia imeharibika. Ndugu zangu, katika hili niliona niliseme angalau kwa urefu kidogo, ili muweze kujua namna hali ilivyo.